Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa itakayokujulisha na kukufahamisha habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe tu kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kushare na ndugu jamaa na rafiki, kubonyeza alama ya kengele ili kuwa moja ya watu wanaojulishwa habari kila wakati, kila uchao, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Sasa kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine watu wanaweza kawa wanavifanya kwa kuto kujua ama kwa kujua lakini hufanya kwa makusudi. Vitu hivi vimekuwa vikiathiri watu wengi sana, hasa wale ambao wanakuwa katika misingi yao binafsi na mazingira ya mahusiano thabiti kabisa. Nadhani wengi nikisema ex girlfriend ama ex boyfriend, watu wengi wanaelewa kwamba ni mtu ambaye mahusiano yalikuwepo lakini yalikufa. Sasa leo namzungumzia Mama P ambaye ni ex girlfriend wa Harmonize. Namzungumzia Jacqueline Wolper ambaye amezua headline kwa ujumbe mrefu kabisa ambao ameuandika mpaka watu wakasema yes, nini leo amekutwa nacho tena Wolper. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka picha tofauti tofauti zinazomuonyesha mtoto wa Shelter. Huyu ni Kyla ambaye hivi karibuni amefanya video ya kuhamasisha sensa. Ni video kali kabisa ambayo asilimia kubwa ya watu wamempongeza, na anasema ndoto yake kubwa ni kuwa kama Mama Samia Suluhu Hassan. Basi baba akachukua jukumu la kumtengenezea script nzuri kabisa, akaweka bajeti kubwa, msafara mzito wa heshima kabisa, magari ya heshima. Edhif ni Rais Samia Suluhu Hassan ndani ya suti yake nyeusi, lakini pia na ushungi mwekundu, dogo alipendeza sana na akatoa speech kali na kubwa sana. Sasa kupitia hiyo video imemuibua Wolper ambaye tunafahamu yuko katika mahusiano kabisa, ni mchumba, ni mpenzi, ni wa Richi Mitindo, lakini pia ni mzazi mwenza ambao amezaa pamoja mtoto mmoja, lakini si mtoto huyo pekee, isipokuwa pia wanatarajia mtoto mwingine, maana ameshaonyesha dhahiri kwamba ni mjamzito tena ndugu yetu Jacqueline Wolper. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka picha tofauti tofauti na kaandika hivi, naomba ninukuu ili nisiweke neno langu lolote lile. Na kwa nini watu wanamuhusisha Harmonize na ujumbe huu pia utakuja kufahamu hapa hapa, ndugu mpenzi mtazamaji. Na nukuu maneno ya Jacqueline Wolper. Hakika wewe ni baba bora sana tunayoona kupitia mitandao, hata kama hatuyajui ya ndani, ila itoshe kusema unasimama nafasi yako kufundisha wababa wanaojuaga tu kuzalisha na kwenda. Na wengine wapo ndani ya ndoa au ndani ya mahusiano, lakini kuwa na muda wa kulea au kufundisha watoto wao kwa namna moja ama nyingine hakuna. Wanajua kutoa tu matumizi ndiyo malezi na sio kuwapa muda watoto wao. Kiufupi hawana muda na watoto wao, ila wewe umezidi kuonyesha wababa wenzio kuwa inawezekana. Hongera sana kwa hilo mwanangu Shelter, kama mtagi hapo Shelter the Don. Nisiongee tu, nasema nisiongee sana, but yes, endelea kuwa baba bora, wengine waige toka kwako mwanangu mwenyewe Shelter. Anasema hongera sana mtoto mzuri, endelea kuwa mtoto mwema na usikilize wazazi wako na watoto wenzio waige kutoka kwako. Official Kyla ambaye ni mtoto wa Shelter. Afu akasema Auntie Jack ana zawadi yako, Mama Samia wa baadaye. Akaweka hiyo tag hapa kwamba ni ujumbe ambao kiuhalisia ni mzuri, unaonyesha appreciation kwamba ni kwa namna gani Shelter amejitahidi kujitoa, lakini pia kutenga muda wake kuhakikisha anamsaidia mtoto wake kufikia zile ndoto zake na maono yake. Shelter pale chini akaja akajibu comment kwenye ujumbe ambao Wolper alikuwa ameuandika. Shelter alisema Auntie Jackie, nimemuonyesha auntie yako kafurahi sana na akaniahidi ataendelea kuwa binti mwenye heshima na kuendelea kujifunza ili atimize ndoto zake. Shukran sana mwanangu, twende this way.
So akawa ameandika hivyo. Watu wengi pale wakaja akaandika comments, lakini cha ajabu jina ambalo limekuwa limetagiwa sana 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 ni la Harmonize. Nikukumbushe tu kama wewe ulikuwa ufahamu kwa nini watu wengi wanamhusisha Wolper pamoja na Harmonize, ni kutokana na ukweli kwamba mahusiano ya Wolper na Harmonize yalivunjika kipindi ambacho Harmonize amempata Sara. Watoto wa mjini siku hizi wanasema mzungu. Yes, kipindi ambacho Sara ameingia kwenye mahusiano na Harmonize ndio kipindi hicho hicho ambacho Jacqueline Wolper alitoka kuondoka kwa Harmonize kwa maana ya mahusiano yao kuisha. Kipindi kikaenda, ukawa na drama nyingi sana, mara kuvujisha na message, kutupia na vijembe, maneno ya hapa na pale. Lakini pia Diamond Platnumz ambaye ndo alikuwa bosi wa Harmonize kwa wakati huo, ama alikuwa kaka wa Harmonize kwa wakati huo, akawa anatiatia maneno kwamba huenda kuna siku bwana Diamond Platnumz aliombwa, yes, aliombwa penzi na Jacqueline Wolper, kitu ambacho Harmonize alikifunguka wazi kabisa. Alizungumza katika show yake moja kubwa sana, na alizungumza jukwani kwamba yeye Jacqueline Wolper amekuwa akizungumza akifanya interviews nyingi, lakini yeye hakuwahi kumgusia hata siku moja. Sasa na yeye acha afunguke. Lakini kukumbushe kwamba Harmonize tayari ana mwanadada mbinti wa baadaye ambaye ni Zuu, anaitwa Zuu Konde, ambaye huyu ni jicho la Harmonize, huyu ni jicho la Konde Music Worldwide, kwa sababu tayari baba alishakubali kumweka ndani, baba alishakubali kumfanya mtoto wake. Sasa hii ujumbe ina maana ni moja kwa moja kwa baba wote ambao hawaishi na watoto wao ama hawawapi muda watoto wao, unaweza ukawa unawagusa moja kwa moja. Uzuri ni kwamba tayari wana Konde Music Worldwide wanafahamu ni kwa kiwango gani Harmonize amekuwa akitenga muda kwa Zuu, ni kwa namna gani anathamini uwepo wa mtoto wake, ni kwa namna gani amegusa sana maisha ya mtoto wake. Lakini pia nikukumbushe kwamba kuna tetesi kwamba anaweza akawa anakaribia kupata mtoto mwingine ambaye huenda Kajala akampatia zawadi hiyo ya kumpatia mwana ambaye hatufahamu atakuwa ni bro au atakuwa ni sis ambaye atapatikana pale Konde Music Worldwide. By the way, mimi pia naomba nitumie nafasi hii, lakini pia nitumie jukwaa hili kuwaambia wanaume wenzangu wote ambao kwa namna moja ama nyingine kuna watoto mahali, kuna watoto sehemu, tutambue kwamba thamani zao ni kubwa sana baadaye kuliko tunavyowaona sasa. Kuwasaidia kufikia ndoto zao ni jambo bora sana na ni historia ambayo haiwezi kufutika katika vichwa vyao. Kama tunataka kuandika historia katika maisha yetu yote, basi ni kuandika kwa namna ya kuwaongoza watoto wetu kuishi katika mazingira bora, kuishi katika mitazamo chanya na kuishi katika hatua ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikawafanya kujiona ni wa tofauti na kipekee sana sana. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, turn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo.